Mtazamaji, itawalazimu baadhi ya waumini wa Kikristo na Kiislamu kusubiri zaidi kabla ya kurejea kwenye makanisa na misikiti. Hii ni kutokana na kile baadhi ya viongozi wa maeneo ya ibada wanasema ni vigumu kwao kuruhusu waumini 100 pekee kuingia kwenye maeneo hayo ya ibada kwa wakati. Steve Shitera anaarifu zaidi.
Waumini wengi wametakasa njia zao kurudi kanisani, misikitini na maeneo mengine ya ibada, lakini baadhi yao watangoja zaidi, kwani malango ya maabadi bado yatasalia kufungwa. Kanisa la Parklands Baptist limetoa tangazo kwamba itakuwa vigumu kuwahudumia waumini 100 tu, kwani kanisa hilo lina maelfu ya washirika, na kwamba itakuwa heri kuendelea na ibada mtandaoni. Katika msikiti wa Jamia jijini Nairobi, habari ni ile ile ya kwamba msikiti hautafungua milango yake hadi pale kila mmoja atakaporuhusiwa kusali hapa, na kwamba kwa kuzingatia idadi ya watu 100 pekee itakuwa ni kuwanyima wengi haki zao za ibada kikatiba.
Lakini hiyo sharti ya kusema watu 100, sisi wafanyikazi wetu peke yao ni 120. Sasa tunashindwa hawa watu 100 tutawachagua vipi waje pale msikitini? Na msikiti wetu unaweza kuchukua bila haya maradhi idadi ya watu 5,000 ndani yake. Na tukiwa na hii mipango ambayo na tumemark msikiti wetu, tukiwa na ile social distancing, tunaweza kuchukua idadi ya chini kabisa 1,700.
I am in consultation with the Archbishop and the leadership of the cathedral. We are not opening until further notice. We will continue with our online services.
Lakini si wote watakaosalia kufunga maabadi. Kasisi Frederick Okuku yuko katika kipindi cha lala salama cha maandalizi, na anasema kwamba Jumapili ijayo sifa na utukufu lazima ziandaliwe kwa ajili yake Maulana, lakini kinachomtatiza zaidi ni mida.
Unajua ni ngumu kucontrol watu, itabidi hapo kama makanisa wajipange. Itabidi kama watafungia watu 100 wafanyiwe ibada tena ikiisha. Sasa ndio maana nasema 1 hour ni challenge, kwa sababu labda itakuwa 1 hour hiyo kuna watu wanataka kushiriki, na unajua kuna waimbaji kwa hiyo 100, kuna makanisa wako wengi sana, na sijui itakuwaje, itakuwa ngumu.
Uhuru wa kuabudu utasalia mitandaoni miongoni mwa madhehebu kadha, kwani hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa uhuru huo, wanasema kwamba ni uhuru ambao bado unawabana na kwamba kuna haja ya tahadhari kabla ya hatari, kwani korona bado inazidi kukoroga. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.